Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, na hii ni Mjenge Mwanao, ambapo siku ya leo tumeweza kuandalia somo zuri sana. Natumai ya kwamba mtaenda kujifunza na kuweza kufurahia katika siku hii ya leo. Mko tayari? Ndio. Hebu muulize tena jirani yako kama yuko tayari. Hebu muulize tena, muulize tena, muulize tena, muulize tena jirani yako. Safi sana. Basi kabla ya kwenda kuanza somo letu zuri, tutaenda kuanza kufungua kipindi chetu kwa maombi. Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Baba wa majeshi, tunasema asante. Tuna kila sababu ya kushukuru Mungu wetu. Tazama Baba, watoto wako wameweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza neno lako. Tunakuomba ukaweze kuwa pamoja nao, usiwaache. Tunakuomba Mungu, weka roho ya usikivu ndani yao ili wapate kusikia vyema neno lako, nasi ukatuongoze vyema, ukaanze pamoja nasi kipindi hiki. Amen. Amen. Sasa siku hii ya leo tuna somo zuri sana, lakini kabla ya kwenda kujifunza somo letu zuri la siku hii ya leo, mimi nina swali na natumai ya kwamba mnaweza pia mkanijibu. Mpo tayari kwa ajili ya swali? Ndio. Swali langu linasema hivi. Hivi kwa mfano, uko pale nyumbani, mzazi ama shangazi ama ni mlezi amekununulia kitu cha thamani sana, ambapo wewe unakitunza, hutamani kiweze kuharibika, wakati wote unakitunza, unakiangalia, hata kwa mfano kikianguka unaanza kukifutafuta hivi. Hivi siku moja kikiwa kimepotea utafanyaje? Karibu hapa dada Olga, tuambie. Anasema atakitafuta. Safi sana, tumpigie kofi moja. Mwingine atafanyaje? Sasa kitu hicho hicho cha thamani ambacho umepewa, unasema na mimi nakitunza nakitunza, lakini kimepotea. Mwingine karibu pale Caleb. Anasema kwanza atalia. Jamani, atalia kwa sababu ni kitu chake cha thamani. Sawa, na majibu yenu ni mazuri sana. Basi siku hii ya leo tuna somo zuri ambalo linaitwa wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Hebu tuseme tu kwa pamoja, wewe ni wa thamani mbele za Mungu, ambapo somo letu hili linapatikana katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 10 hadi wa 14. Na kwa hili kabisa, wewe mtoto uliyeko hapa, pale mwishoni tutaenda kusoma wote kabisa Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 10 hadi wa 14. Basi sasa tuweze kutulia vizuri, tuweze kupata kusikia somo letu la siku hii ya leo. Yesu wetu Kristo anatupenda, ananipenda mimi, anakupenda na hata na wewe. Ndio maana alikuja duniani kwa ajili ya kuweza kutuokoa sisi wanadamu katika dhambi. Amekuja hapa akasema hapana, watu, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye huruma na ni mwenye upendo, hapendi kuweza kutuona sisi watoto wake tukiangamia katika dhambi. Akaona ya kwamba aje kutuokoa. Okay, tuweke hivi watu wazuri, tuweke hivi. Aha, sawa. Hapa tulikuwepo karibu pale mwanzoni kabisa, tulikuwa karibu na Mungu, lakini baada tu ya mwanadamu kuweza kutenda dhambi tukatengwa mbali na uso wa Mungu. Hebu wote tuache mikono hivi hapa, tukawa mbali na uso wa Mungu, tukawekwa mbali kabisa kwa sababu ya kuweza kutotii maagizo yake. Lakini Yesu Kristo, kwa sababu yeye anatambua thamani yetu, ndio maana amekuja kwa ajili ya kuweza kutupatanisha na kurudisha uhusiano tena na Mungu wetu. Hebu tumshukuru, tukumshangilie Yesu kwa kuweza kuja duniani. Hebu tumpigie makofi. Safi kabisa. Yesu anatupenda sana sana. Kuna hadithi moja, kulikuwa kuna baba mmoja alikuwa ana kondoo 100, lakini mmoja wakati anarudisha kundini, anarudisha katika zizi, akawa amepotea. Hivi unafikiri kwamba alimwacha yule aliyepotea? Hapana, aliweza kuingiza wale, alafu akaenda kumfuatilia huko huko alipo. Ni kama vile Yesu alipokuja duniani kututafuta sisi wanadamu ambao tumepotea katika dhambi, tulikuwa gizani, na kuturudisha tena nuruni, ili kwa sababu thamani yetu ni kubwa sana mbele za Mungu. Hivyo hatupaswi sisi watoto wazuri kuweza kujidharau. Hupaswi kufanyaje? Kujidharau.
Tunapaswa kuweza kujithamini, kujipenda. Mtu yoyote asiye akakwambia wewe hapo kibonge, si ukajiona kwamba hapana, uwe mbonge, uwe mwembamba, uwe ni mrefu, uwe ni mfupi, Mungu anakupenda na thamani yako mbele za Mungu ni kubwa sana. Kwa kutambua thamani ambayo Yesu ameweza kutupatia, basi na sisi hatuwezi kufanyaje kujidharau, kwa sababu sisi sote ni wa thamani. Mimi hapa nimeweza kuandaa karatasi yenye ujumbe mzuri sana ukisema hivi. Nani anaweza akasoma? Au wote tunaweza tukasoma kwa sauti? Hebu tusome 1 2 3, twende.
Mimi ni VIP mbele za Mungu.
Safi kabisa. Mimi yes. Maana nini VIP? Yule pale alikuwa anasema vizuri. Johnson, hebu twende. Kabisa. Yani sisi ni wa thamani. Wewe ni wa thamani na hata mimi ni wa thamani. Sasa na mimi nitaweza kuwagaia karatasi, natamani kila mmoja aweze kuandika ujumbe huu katika karatasi, alafu atapaka rangi vizuri kabisa. Alafu ukifika pale nyumbani unaenda kuibandika pale kwenye chumba chako. Kila siku ukiamka asubuhi unasema ya kwamba mimi ni VIP mbele za Mungu. Wangapi wapo tayari kwa ajili ya hizo zoezi? Ah, kumbe wote tuko tayari. Sawa, basi na mimi hapa nimeandaa karatasi ya kuweza kuwapatia. Aha. Sawa. Sawa, basi watoto wazuri, natumai zoezi mmeweza kulifurahia sana, si ndio eh?
Ndio.
Hebu sasa kila mmoja aweze kunionyesha karatasi yake jinsi ambavyo ameweza kuchora vizuri kabisa. Nimeona kwamba jamani mmechora vizuri sana. Hebu tusome wote kwa pamoja kwa sauti kubwa kabisa. 1 2 3, twende.
Mimi ni VIP
Mbele za Mungu. Kwa sauti tena. 1 2 3, twende.
Mimi ni VIP mbele za Mungu.
Asante, vizuri kabisa. Shusha karatasi yako vizuri kabisa. Alafu sasa tuseme kwa vitendo sasa, sawa? 1 2 3, twende. Mimi ni VIP mbele za Mungu. Tujipigie makofi mengi mengi sana. Basi kama vile awali nilivyokuambia kwamba mwishoni tutakusoma wote kwa pamoja Mathayo sura ile ya 18 kuanzia mstari ule wa 10 hadi wa 14. Sasa tutaenda kusoma wote kwa pamoja ili tujue kwamba somo letu la wewe wa thamani hapo ndipo lilipotoka. Basi somo letu linasema hivi, maneno ya Mungu yanasema hivi, tusikilize vizuri kabisa. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote utazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea, je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo, haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Amen. Amen. Wote tuseme amen.
Amen.
Mimi nataka tu nipate maoni machache, nini ambacho umeweza kujifunza katika siku hii ya leo kabla ya kwenda kufunga kwa maombi. Watoto wazuri, tunaanzia na kaka pale. Kabisa, Mungu anampenda. Mwingine? Nani mwingine amejifunza nini? Karibu kaka.
Nimejifunza kwamba mimi ni wa thamani mbele za Mungu.
Yeye ni wa thamani mbele za Mungu. Asante sana. Basi sasa watoto wazuri, tuweze sasa kufunga kipindi chetu kwa maombi, kwa sababu tulianza na maombi na sasa tunamaliza kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya siku hii ya leo. Tazama watoto wako wameweza kupata kusikia neno lako, nasi tumeweza kujua ya kwamba sisi ni wathamani sana sana mbele zako. Basi Mungu, usituache tukapotea. Tunakuomba ukaendelee kuweza kuwa pamoja nasi, usituache siku zote. Amen. Basi ulikuwa pamoja nami Mwalimu William Lukindo. Mwambie jirani yako Mwalimu William anakusalimia. Safi sana. Basi tukutane tena siku nyingine. Bye.